Mimi kwa majina yangu naitwa Simba na ni mwalimu wa mazoezi, trainer wa UFC Ultimate Fitness Club, lakini vile vile ni mwenyekiti katika klabu yetu ya Pamoja Fitness Club ambayo tunaandaa mabonanza. Ni muunganiko wa gym mbalimbali za Arusha, lakini gym rasmi ambazo zimesajiliwa na katika Pamoja ni Ultimate ambayo UFC, vile vile kuna Moshono ambayo Moshono Gym, vile vile kuna Usariva ambayo ni Usariva Fitness Center. Kwa mwaka huu ni bonanza la kwanza la Pamoja Fitness. Na kila mwaka tunakuwa tuna mabonanza ya ndani na ya nje. Mabonanza ya ndani tunafanyia ndani ya gym, maeneo ya karibu na gym, lakini kuna mabonanza makuu ambayo tunafanya ya anyo mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka.
Ndio.
Mwaka huu tunaongeza ambayo tunafanyaga viwanja vya Ngarenaro.
Ndio.
Hapo inakuwa ni makubwa ya mwaka mzima ambayo ni nje ya klabu yetu.
Mategemeo yenu ni yapi?
Mategemeo yetu ni kuhamasisha mazoezi kwa kila watu, watu wajue nini maana ya mazoezi, wafanye mazoezi, faida za mazoezi kwa vitendo. Lakini vile vile kusaidia jamii iwe na afya, sababu mtu akishakuwa na afya ndio kila kitu. Ila pia tunajipanga kwa ajili ya kusaidia watu aina mbalimbali ambao wana uhitaji wa mazoezi na kuwa fit, kwa sababu tunaelewa kwamba mtu anafanya mazoezi hawezi kupata matatizo yoyote, especially maradhi mbalimbali kama vile magonjwa ambayo yale ambayo sio ya kuambukizwa, pia afya ya akili. Tunaamini mtu akifanya mazoezi atakuwa na afya njema.
Kabisa.
Ndio.
Mwitikio ukoje sasa kwa siku ya leo kwa?
Mwitikio wa leo ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa mwaka huu ni mkubwa. Mwaka jana tulianza taratibu, lakini mwaka huu umekuwa ni mkubwa sana. Watu wameshaelewa nini kinaendelea, na tunaamini jinsi tunavyokwenda itakuwa kubwa, mwisho wa siku itakuwa hata ni tamasha kubwa kabisa la kimkoa.
Mimi swali ambalo linanishangaza mara nyingi binafsi sielewi.
Ndio.
Kwa nini aerobic inahusisha masuala ya muziki?
Mziki mara nyingi ni kwa ajili ya mtu kwenda na peak, ku maintain speed, kwa maana ya kwamba kwa sababu ya kutengeneza pumzi, uende na kiki, lakini vile vile mziki ni motivation. Mtu anaposikia anasahau katika ile maumivu, ana feel music at the same time ana burn. Ni kwamba tunafanya mazoezi yasiwe kama vile ni adhabu, mazoezi sehemu kama vile entertainment, kwamba health ni pamoja na entertainment.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapopata ule muziki anasikia na ana follow speed inakuwa ni kubwa, anaenda nayo na anakuwa motivated kufanya bila kuchoka. Hiyo ndio key kubwa.
Sawa.
Yep.
Hebu mshawishi sasa mtu licha ya kumkaribisha, upekee upi ambao akija ataupata kwenye club zenu za gym au kwenye haya mabonanza?
Yale mtu akija gym kwetu kwanza, kama unakuja ni mzee unarudi kijana. Yaani wewe unakuja umechoka, una mzee unarudi kijana. Within a day tu ukifika ukutana na walimu wetu ni wachangamfu, walimu ni wazoefu, wanaelewa nini na nini, wanakutekea na wanakupa mbinu ambazo ni nzuri za kusaidia ufanye mazoezi yako ujisikie raha na utamani kila siku kufanya mazoezi. Kwa hiyo at the moment umefika gym kwetu, gym zetu ambazo tuna nani, tunazofundisha sisi, utajisikia raha na uta open your mind na utaelewa nini mazoezi. Mazoezi sio adhabu, wala mazoezi sio uhuni, wala mazoezi sio utajiri, wala sio nini, no. Mazoezi ni haki ya kila mtu binadamu ili aweze kuishi fresh na uwe na akili timamu na uwe na afya pia ya akili. Mara nyingi unatakiwa kabla ya mazoezi at least uwe umekula masaa 2 yaliyopita ili mwili uwe umeshafanya digestion. Sababu unapokuja kwenye mazoezi unaupa mwili kazi mara mbili. At the same time digestion ifanye kazi, at the same time uzalishe nguvu ya uweze kufanya mazoezi. Kwa hiyo unakuta hauko comfortable. Kwa hiyo after 2 hours unakuta mwili umeshaisha kile chakula, at least sasa una energy ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kubana ile inna. Yeah.
Sawa, nashukuru mpenzi mtazamaji wa Nyika Time na Run Tanzania Initiative. Huyu alikuwa ni trainer ama mkufunzi wa mazoezi pamoja na mwandaaji wa bonanza hili la Moshono Fitness Bonanza kwa siku ya leo. Jina langu ni Magdalena Festo, endelea kutufuatilia Run Tanzania Initiative na Nyika Time kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ya matukio mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kimichezo. Kwa heri kwa sasa.